TV mara tu baada ya kupata maelezo ya kina na mwenzangu Naima Zuberi pamoja na watu wa TCRA, lakini kwa sasa tumerejea tena, na zaidi ya yote ni kwamba tuna mambo mengi ya kuzungumza hususan katika msimu huu, na katika haya basi leo hii tunataka tugusie, tuko na ndugu zetu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, na tunagusia kwenye swala zima la vitambulisho vipya ambapo tayari kwa kule Pemba wiki hii wameweza kupata hiyo huduma ya kubadilisha vitambulisho vipya. Je, kwa Zanzibar hali ikoje? Na hapa niko na mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura, habari na mawasiliano ya umma Zanzibar ZEC, lakini pia niko na Bwana Khamis, yeye ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria. Kwa pamoja niseme karibuni sana.
Asante.
Okay, tukianza Bwana Juma Sanif, wewe kama ni mkuu wa elimu unaizungumziaje hii taaluma ambayo kwa sasa ndo muko kwa ajili ya kuelimisha umma zaidi ya yote kwenye swala zima la vitambulisho, na tuliona katika mchakato mzima wa uhakiki kwenye daftari la kupiga kura, na sasa hivi tunakwenda kwenye vitambulisho sasa. Zoezi likoje?
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote, kwanza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inatoa shukurani za dhati kwa kituo cha Zanzibar Cable kwa kuweza kutupatia mwaliko huu kuja kuzungumza na wananchi swala zima la matayarisho ya uchaguzi, lakini katika eneo mahsusi la ugawaji wa vitambulisho vipya vya wapiga kura.
Yeah.
Tuje katika swali lako la msingi, taaluma, lakini na hili zoezi likoje? Kwanza, ugawaji wa vitambulisho vya wapiga kura lipo kisheria.
Okay.
Tuna Tume ya Uchaguzi tuna sheria yetu mpya ya mwaka 2018 kifungu cha 23 inazungumza kwamba baada ya kuandikishwa wapiga kura tunatakiwa tutoe shahada za wapiga kura kwa wale wapiga kura, na anosimamia zoezi hilo ni afisa uandikishaji wa wilaya.
Okay.
Kwa bahati njema zoezi hilo kwa upande wa Pemba limeanza tarehe 18 na 19 katika vituo vile ambavyo tuliwahudumia wale wapiga kura, vituo vyote vile.
18. Okay.
Na kwa wale ambao waliokosa nafasi ya kwenda katika vituo vile ambavyo tulihudumia wapiga kura, wao watatakiwa kwenda katika ofisi zetu za wilaya. Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, kila wilaya ina ofisi zake za kudumu ambazo zinatoa huduma kwa wapiga kura mbalimbali, tukiachilia mbali hao ambao wanakwenda kuchukua vitambulisho vipya, lakini pia vile vile kuna watu ambao wanaomba uhamisho wa taarifa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Yeah.
Sasa tuje kwa upande wa Unguja. Pemba limekamilika katika vituo, lakini sasa hivi bado linaendelea katika ofisi zetu za wilaya. Tuje kwa upande wa Unguja. Unguja zoezi hili linatarajiwa kuanza tarehe 25 na 26 katika vituo vile ambavyo tulihudumia wapiga kura wetu moja kwa moja. Tulikwenda awamu ya kwanza tukaandikisha na tukahakiki, tukaenda tena awamu ya pili tukaandikisha na kuhakiki, lakini tukatoa fursa awamu ya tatu kwamba kuna watu walihisiwa ambao wamepoteza sifa waje kuangalia majina yao na kama yapo waje na vielelezo vyao ili waweze kuhakikiwa. Walifanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wapiga kura wote hawa walikuja awamu ya kwanza, awamu ya pili na walikuja ile awamu ya tatu katika ofisi zetu za wilaya wakahudumiwa. Wote vitambulisho vyao vitatolewa kuanzia tarehe 25 na 26 katika vituo ambavyo tulikwenda moja kwa moja kuonana na wale wapiga kura wetu.
Okay.
Lakini kama hiyo haitoshi, zoezi litakapokamilika kwa zile siku mbili ambazo zilizopangwa, zoezi lile litaendelea katika ofisi zetu za wilaya kama tulivyoeleza.
Yeah.
Sasa tuje upande wa pili ambapo umeuliza swala zima la taaluma inaafikiaje.
Yeah.
Kwa upande wa taaluma, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kama kawaida kwamba inakuwa ina mpango wake wa kutoa elimu wapiga kura, na kwa bahati nzuri zoezi hili kabla hatujaanza kuvigawa hivi vitambulisho vyetu, tumeanza kupita katika vyombo mbalimbali vya habari, tumefahamiana, lakini pia vile vile tuna watendaji wetu wa wilaya wale wameshusha zile taarifa katika ngazi za shehia wise.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo masheha wana taarifa rasmi kamili kabisa kwamba siku ya tarehe 25 kwa upande wa Unguja na 26 kwamba kutakuwa na zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wapiga kura wapya kwa wale ambao waliohakikiwa na tuliowaandikisha katika awamu hii. Swala la uchukuaji wa vitambulisho vya wapiga kura ni jambo moja muhimu sana.
Yeah.
Na kwa sababu kile kitambulisho ni nyenzo muhimu ambayo itakayomsaidia mpiga kura kuja kutoa maamuzi yake siku ya uchaguzi wa mwaka 2020.
Sana.
Kwa hiyo tuwakumbushe tu wananchi, tunajua matangazo sasa hivi yashaanza kutoka, na kwa bahati njema Zanzibar Cable nayo tutaleta matangazo yetu yatatoka hapa ili kuhamasisha wananchi wakachukue vitambulisho vyao siku ikifika, ili waweze kuja kutoa maamuzi yao.
Okay. Yeah. Okay. Na mkuu wa huduma za sheria, kwa upande wako labda unalizungumziaje zoezi hili ambalo kwa sasa ndio zoezi naweza nikasema ni habari ya mjini kwa sasa, na watu wakitaraji kwamba mchakato huu ni mchakato wa kipekee, na ukizingatia kutoka leo Jumaa 4 mpaka Jumamosi ni siku chache tu ambazo zimebakia. Kwenye upande wako labda unaweza kulizungumzia kwa namna gani?
Asante, asante sana. Kama mwenzangu alivyotoa pongezi wa kituo na mimi natoa. Sasa nije kwenye swali kwamba Jumamosi na Jumapili ambayo ni tarehe 25 na tarehe 26 tunakwenda katika zoezi.
Okay.
Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar kwamba tuna vituo vya kujiandikisha, vile vituo vyote kwamba watu walivyojiandikisha ndimo ambapo watakwenda kuchukua vitambulisho vyao, na tume imefanya hivyo kwamba kuhakikisha kwamba inapeleka huduma katika ngazi ya chini kabisa kule kwa muda wa siku mbili, ili kwamba watu waende wakachukua Jumamosi na Jumapili.
Okay. Jumamosi na Jumapili. Okay.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri sisi, tumeweka watendaji wa kutosha ili kwamba waende wakachukua vitambulisho vyao kule, na kama hilo halitoshi kwamba ni wapongeze wananchi wa Pemba, wengi walikuja, yani vitambulisho vingi vilichukuliwa katika ile ngazi ya shehia kule.
Okay.
Kwa hiyo na wananchi wa Zanzibar na wa Unguja na wataka wafanye hivyo ili waepukane na usumbufu labda kuja kuvifuata vitambulisho vile katika ofisi za wilaya. Kwa hiyo ni nafasi adhimu, nafasi muhimu ambayo inafika katika maeneo yao, yani ule ukaribu, tume imeuleta ule ukaribu, wakachukua vitambulisho vyao vile, na kwamba mtu asipokuwa na kitambulisho manake hatapiga kura.
Okay. Sasa piga kura. Na tuliona katika zoezi la uhakiki ilikuwa linaenda awamu kwa awamu. Kwa mfano kama vile maeneo ya kaskazini, baadaye ikaja kati au kuja zake mjini. Katika mpango huu hali ikoje?
Sawa, ni kwa ugawaji wa vitambulisho vya kupiga kura, yani tutakuwepo Unguja nzima kama vile tulifanya Pemba nzima, na tarehe 25 tarehe 26 tutakuwepo Unguja nzima katika vile vituo ambavyo tulivitumia kwa ajili ya uandikishaji.
Okay.
Kwa hiyo wananchi wote wa Unguja ambao wapiga kura wote ambao wamejiandikisha katika awamu zote zile ambazo tumefanya. Awamu ya kwanza tumeandikisha na kuhakiki, awamu ya pili tumeandikisha na kuhakiki, awamu ya tatu ile kwamba kulikuwa kuna wapiga kura ambao walikosa sifa wakaja kuweka pingamizi tukawahakiki, na awamu ya nne tukaweka taarifa zile za wapiga kura wapya nao wakaja wakahakikisha taarifa zao ziko vizuri. Kwa hiyo katika vituo vile kule ndiko ambako zoezi hili litafanyika.
Na unahisi hii inatosha? Kwa sababu kuna Jumamosi, Jumapili, kwamba inawezekana kuna wengine pia labda wapo wakazi wa hapa hapa maeneo, lakini pia wako safarini, wana wengine labda wanapurukushani za hapa na pale. Inatosha? Na utaratibu ukoje endapo labda atakuwa labda amekosa kwa siku hizo?
Asante. Inatosha sababu tumeshafanya Pemba na tumeona kwamba yani siku ya mwanzo ilitokezea changamoto kidogo, labda watendaji wakati mwingine walichanganya vile vitambulisho, lakini tulipowafahamisha wakafanya vizuri. Siku ya pili inafika saa 8 saa 9 kuna vituo yani havina watu kabisa. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tuliziona Pemba kule tumezifanyia kazi. Huku Unguja kwa maana tutakwenda katika spidi kubwa zaidi kuanzia dakika ya mwanzo. Unaona, maana ile ndio kule Pemba tulifanya vile, wakatokezea wengine kwamba kidogo labda mafunzo hawakuyapata vizuri, kidogo tu wakachanganya.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo lika kama kuzorota siku ya mwanzo.
Okay.
Lakini baada ya kuona ile tukaona kwamba yale mapungufu tukayarekebisha. Siku ya pili yani limekwenda ndio hivyo yani. Kwa hiyo kama watakuwepo wananchi katika vituo vile na watendaji wetu tutakapowafundisha na tutakapowasisitiza, basi yani siku hizo yani tumeziona kwamba zinatosha kabisa.
Naam. Yeah. Yeah, okay. Na mathalan tuchukulie kwamba kile kistakabadhi ambacho walichokuwa nacho ambacho ulimpatia walipokuja ku swala la uhakiki ama kupiga kura na nini, kile kitu ambacho walichokuwa nacho ambacho kimepotea, tuchukulie hivyo, Anatakiwa aje pale na kile ambacho mlimpatia mara mwisho. Sasa kimepotea.
Asante.
Huyu tunamsaidieje katika kupata kitambulisho chake, na kuzingatia kwamba kitambulisho mnacho nyinyi?
Asante, asante. Asante, swala zuri sana. Kwa ufupi tunachokitaka kwamba kwa mpiga kura mpya aje na ile stakabadhi na kitambulisho chake cha Mzanzibari mkazi. Kama kimepotea asijali, aje na hicho kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Na kama hicho kitambulisho cha Mzanzibari mkazi hakioni, basi kama atakuwa na kitambulisho kingine pia ambacho kinaonesha taarifa za cha Mtanzania, pasipoti, vitu kama hivyo yote tutavikubali kwamba aweze kuchukua ile shahada yake.
Mkazi.
Kwa hiyo asijali kwamba kama risiti imepotea tu, aje atasema basi.
Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Lakini kwa mpiga kura mkongwe huyu anatakiwa aje na vitambulisho viwili pamoja na risiti. Aje na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, aje na kitambulisho cha kupigia kura cha zamani, aje na risiti.
Okay.
Hivi vitu viwili ni muhimu sana.
Yeah.
Sasa kama atakuwa amepoteza kitambulisho cha kupigia kura, kwa mujibu wa kanuni zetu, sheria inasema kwamba anatakiwa alipie shilingi 5,000. Hii muhimu kabisa, akumbuke kabisa kwamba atalipia 5,000.
Analipia 5,000. Analipia wapi? Benki ama sehemu gani?
Yaani utaratibu nataka alipie benki, lakini kutokana na kwamba tumeweka siku kidogo, basi kuna utaratibu pale tumeweka kwamba wale watendaji wetu watailipa pale, alafu wao wale watazifikisha katika maeneo husika.
Aha. Okay. Mtazamaji wa ZCTV, hii ni Kumepambazuka ambapo tuko live na zaidi ya yote niko na wakuu kabisa kutoka Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Lakini kama una uwezo wa kushiriki vyema sasa, unaweza kutumia nambari yetu ya simu ya 0714 75 45 94. Ushiriki wako ni kitu muhimu sana. Kama unahitaji lolote lile kwa ajili ya kuweza kuuliza ndugu zangu ambao niko nao hapa, basi itakuwa ni vyema. Lakini katika hili nataka kurudi kwako mkuu mwenyewe wa elimu. Tunaona kwamba sasa hivi tuko kwenye mchakato wa ugawaji wa vitambulisho ambapo tumetoka kwenye uhakiki kule, sasa tunaenda kwenye vitambulisho. Lakini narudi nyuma kidogo kama hatua tatu tulikotokea, ambapo mwanzo tulikuja na taaluma ya utoaji wa elimu, lakini bado inaonekana kwamba kuna ukakasi ambao sisi tukipita baadhi ya maeneo kama wanahabari kuna watu mimi sipigi kura bwana. Yaani inawia ngumu sana ikiwa kama taaluma inakuwa inatolewa, lakini kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba mimi sipigi kura kwa sababu sijaona kwamba kuna ni umuhimu wa hili jambo. Umenifahamu vizuri? Na ukimuuliza labda kuna sababu gani, labda hujaona sababu ni zipi, inakuwa ni ngumu pia kuzielezea. Sasa katika hili sijui unaweza ukalizungumziaje, labda watu wa aina hii tunaweka katika maeneo gani?
Asante ndugu mtangazaji, kabla sijaja katika swali lako la msingi la uelewa wa watu kwamba uko tofauti katika hii michakato ya upigaji kura na ushiriki mambo mbali, kwa sababu sio katika kupiga kura, ushiriki wa mambo mbalimbali katika michakato ya uchaguzi.
Ushiriki.
Naomba nirudi nyuma kidogo, tuje katika hii card distribution. Pamoja na kwamba tumepanga hizo siku mbili za wapiga kura kuja kuchukua vitambulisho vyao katika vituo vyetu vile ambavyo tumekwenda kuwahudumia, lakini pia vile vile Tume ya Uchaguzi imeandaa utaratibu mmoja mzuri kabisa ambapo mtu anaweza akafuatilia mwenendo wa kadi yake kabla hajaenda kituoni.
Yeah. Okay, utaratibu huu unapatikana.
Tumefahamiana safi kabisa.
Okay, ukoje yani?
Tunatumia huduma ya ujumbe mfupi wa simu wa bure kwa kutumia mtandao wa Zantel, ambapo mpiga kura atapiga tarakimu zifuatazo: nyota 152 nyota 29 alama ya reli okay, 152 nyota 29 hash okay.
Okay. Nyota 152 nyota 29. Yeah.
Akishaingiza tarakimu hizo atakaribishwa katika tume ya uchaguzi pale, na patakuja huduma tatu.
Okay.
Huduma ya kwanza, kwa mfano mtu anataka kujua kituo ambacho alihakiki taarifa zake, hajui wapi amehakiki, watachagua, ataangalia namba 1. Lakini namba 2, kama anataka kuangalia kituo ambacho amejiandikisha, ataangalia katika namba 2. Sasa namba 3, kuangalia hali ya kadi yako, ambapo ndipo tulipo sasa hivi.
Okay. Yeah.
Ikiwa mpiga kura amejiandikisha au amekwenda kuhakiki, lakini anataka kujua taarifa za kadi yake ama mwenendo wa kadi yake, ishazalishwa, iko wapi, ataipata wapi? Kwa hiyo atachagua ile namba 3. Namba 3 atakapochagua ataelekezwa aingize tarakimu za kitambulisho cha Mzanzibari mkazi.
Okay.
Akishaingiza zile tarakimu za kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, akishabonyeza okay, sasa zinakuja taarifa za kitambulisho chake, na anaambiwa sasa kitambulisho chako kipo pengine skuli ya Jang'ombe msingi, lakini pia vile vile anapewa mpaka kumbukumbu namba ya mkebe ambao kitambulisho chake kimehifadhiwa.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Tumefahamiana, eh?
Mm.
Kwa hiyo tuwaombe wapiga kura wetu kwamba itapendeza kwamba kabla hujaenda kule kituoni, kwanza ukatumia huduma hii ili ujue kitambulisho chako tayari kishazalishwa.
Mm.
Tumefahamiana, na kama kishazalishwa kipo wapi, kimo ndani ya mkebe na pangapi, ili ukifika pale kwa mfano ndani ya kile kituo
Yeah. Mm.
unakwenda na ukakamavu kabisa, unasema mimi jina langu fulani na kitambulisho changu kimo kiboksi namba ngapi. Inakuwa rahisi kwa mtendaji wetu kuinua kile kitambulisho akakupatia. Kwa bahati vitakuwa vipo tayari vishapangwa alphabetical order na vile viboksi vyote vipo kwa mujibu wa numbering.
Yeah.
Lakini pia vile vile kuna kundi la watu linaweza likajitokeza hapa wakati wa kwenda kuchukua zile shahada pengine, au kwa access hii message akajibiwa shahada yako haijazalishwa.
Yeah. Yeah. Okay. Mm. Inawezekana ikatokea hivyo.
Possible, tumefahamiana.
Yeah, huh? Mm.
Sasa tuwatoe wasiwasi, mtu atakapotuma message hii akajibiwa shahada yako haijazalishwa, haina maana kwamba haijazalishwa.
Mm. Mm. Yeah.
Tukishazizalisha sisi zile tunaziingiza zisomwe katika mfumo.
Mm.
Ikishasomwa katika mfumo ndiyo unapata majibu yale ambayo yanakuja katika simu yako.
Kwenye simu yako.
Kiufupi, karibu ya shahada zote tayari zishazalishwa, lakini bado nyingine hazijaingizwa katika mfumo zikaweza kusomeka katika hii system yetu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo afanye subira tu, tumefahamiana, na aendelee kufanya follow up ya hichi kitambulisho chake.
Mm. Yeah.
Mimi binafsi nilikuwa nikiaccess namba kitambulisho chako hakijazalishwa, kitambulisho chako hakijazalishwa, lakini jana tu naangalia namba kitambulisho chako tayari kipo skuli ya maandalizi Fumba, kumbukumbu namba 3572.
Mm. Kimeshaekwa kwenye system ya. Okay.
Umeona, eh? Kwa hiyo wasipanic kabisa, vitambulisho vyote vya wapiga kura karibu vyote vimeshazalishwa.
Ah. Mm.
Kinachoendelea sasa hivi kuviingiza katika mfumo. Kwa hiyo dhamira ya Tume ya Uchaguzi kwamba wapiga kura wote ambao wameshiriki katika kuandikishwa na kuhakiki, kuwapatia vitambulisho vyao ili waweze kuja kuvitumia siku ya uchaguzi. Lakini kuna grupu jingine ambalo linaweza likaja katika kutaka huduma zetu kwenda kuchukua kitambulisho chake akakikuta siko ambako ameomba.
Yeah. Mm.
Kwa mfano, kuna watu waliomba uhamisho kutoka eneo moja kwenda eneo jingine la uchaguzi.
Mm. Mm. Ndio. Exactly.
Kwa bahati njema, ule muda ambao aliokuwa akaja kuomba uhamisho yeye, zile shahada tume ya uchaguzi ya eneo alilokuwepo zishazalishwa.
Ndio.
Tumefahamiana.
Yeah.
Kwa hiyo possible atakikuta kitambulisho katika eneo ambalo alilohama, sio eneo lake jipya ambalo aliloomba kuhamishiwa. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu, tuombe radhi sana watu hawa, tumefahamiana.
Okay. Mm. Yeah.
Tunaomba tume ya uchaguzi tuombe radhi watu hawa kwamba wanaweza wakenda katika kituo ambacho kaomba kuhamishwa, lakini akafika kule asikute, akaikuta katika eneo lake alilotoka.
Mm. Asikikute alilotoka.
Kwa hiyo ndio maana tukaja na utaratibu huu kwamba mtu itapendeza zaidi kabla hajaenda katika kituo afanye process ya kufuatilia mwenendo wa kitambulisho chake kipo wapi.
Mm. Ya kujihakiki. Yeah.
Tumefahamiana.
Safi sana. Haya ni mabadiliko mapya kabisa.
Kwa hiyo hayo ni mabadiliko mapya.
Mm.
Lakini tuje katika swali lako la msingi ambalo uliuliza kwamba uelewa wa watu kwamba kuna watu wengine wanasema hawashiriki kupiga kura, lakini sio kushiriki hata kupiga kura.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna wengine hawajashiriki hata kujiandikisha.
Na anahitaji kitambulisho.
Tumefahamiana, eh? Na wapo wengine hawajashiriki hata kuhakiki.
Na wapo wengine pia narudi hapo, wapo wengine kwamba anafuata hizi process zote lakini mwisho wa siku hana utekelezaji. Ya, hawa wote pia wapo.
Of course. Wapo. Unajua swala la kupiga kura ni haki ya hiari.
Yeah. Mhm. Okay.
Tumefahamia ni haki ya hiari, tofauti na nchi za wenzetu nyingine ambazo zimeendelea.
Yeah. Mm.
Kwa mfano Australia.
Okay. Mm.
Australia, yani ile kitendo cha kuzaliwa tu wewe, manake ni kosa kubwa kama hujapiga kura.
Mm. Mm.
Tumefahamiana, yani ni mandatory, lazima, na unashtakiwa endapo siku ya uchaguzi hukushiriki kama hauna sababu ya msingi.
Okay. Mm. Hujakwenda ku No.
Tumefahamiana.
Okay.
Sasa kwa sababu huku kwetu sheria zetu bado ziko flexible, tumefahamiana, ni optional, tumefahamiana kwamba wanaweza ukenda usiende, lakini bado vile vile umuhimu wa kushiriki upo, tumefahamiana, kwa sababu wale unaowachagua ndio wanaokuja kuleta maendeleo katika eneo lako, tumefahamiana.
Mm. Ndio. Okay. Sasa
Usiposhiriki sasa, utawapa watu nafasi ya kukuchagulia yule ulikuwa humtaki wewe.
usiposhiriki.
Usiposhiriki wewe, kwa sababu wewe hukushiriki, kwa sababu ile humtaki, umefahamu?
Mm. Ndio.
Lakini wewe kama humtaki, wapo wanayemtaka yule, kwa hiyo unawapa nafasi ya kuchagulie.
Tumefahamiana mtangazaji hapo. Kwa hiyo ni vyema bado wewe ukashiriki ukamchagua huyo unayemtaka wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni kabisa kabisa, tumefahamiana.
Kwa hiyo ushiriki wako ni muhimu sana. Okay.
Kwa hiyo swala la ushiriki katika eneo hili ni muhimu sana tena sana sana.
Yeah.
Tena sio kushiriki kupiga kura tu, yaani mpiga kura ana nafasi ya kushiriki kila hatua ya uchaguzi, mchakato wa uchaguzi. Anatakiwa kwa mfano kujiandikisha, lakini baada ya kumaliza kujiandikisha kuna hatua nyingine zinazofuata.
Yeah.
Tumefahamiana uteuzi, tumefahamiana. Kwa mfano kuna watu ambao wamechaguliwa juzi jana, walikuwa wanaendelea katika process. Kwa hiyo kama ulikuwa na nafasi ya kuchagua kwenda kufanya uteuzi, ulikuwa unatakiwa ushiriki pia.
Sana.
Mbele tunakokwenda huko kuna kampeni za wagombea, unataka kuchagua aina ya mgombea gani ambaye atakufaa.
Okay.
Bila kuattend ama kushiriki katika kampeni hutaweza kuchagua mgombea bora. Kwa hiyo unaona kila hatua moja ina nafasi yake, lakini baada ya kusikiliza kampeni unatakiwa kushiriki pia katika ule uchaguzi wenyewe ambao unakwenda kumchagua huyo mgombea ambaye umeona katika kampeni zake kwako wewe ni munasaba.
Sana.
Umefahamu? Kwa hiyo unaona kila hatua moja inavyoitegemea hatua nyingine na umuhimu wake wa ushiriki.
Okay. Mkuu wa kitengo cha huduma, narudi kwako kwa mara nyingine tena. Hivi karibuni kulikuwa kuna zile karatasi ambazo zimebandikwa katika vituo, na kuna wengine wakasema mbona hatuna taarifa, na lakini zimebandikwa, lakini kuna wengine walipata nafasi pia wa kuambizana kwenda kutizama, na unajua sijui niseme Watanzania ama niseme Wazanzibari, ule utamaduni wa kuwa kupita zile sehemu mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kutizama kidogo unakuwa ni mzito. Labda ungeweza kuzitoa ufafanuzi zile karatasi ambazo zilikuwa zimebandikwa, nia na madhumuni ya kwenda ilikuwa ni nini hasa katika maeneo ama sehemu ambazo za watu kwenda kupiga kura ama walizoenda kujihakiki?
Asante ndugu mtangazaji.
Yeah.
Kabla sijaenda kwenye hilo swali, niwaambie wananchi tu kwamba kwa sababu uliuliza kwamba kuna mtu anaweza kuwa safarini akawa mgonjwa katika zile siku mbili ambazo ni kilichopo kwamba tumepeleka huduma karibu katika hizi kwa hizi siku mbili, lakini kwamba tutakapomaliza hapo, maana yake vile vitambulisho vitarudi katika ofisi za wilaya.
Okay. Yeah, inawezekana hivyo. Okay.
Kwa hiyo watu watakuwa bado na nafasi kwamba yule ambaye alikuwa hayupo, yule ambaye alikuwa vyovyote vile, kwamba atapata nafasi ya kwenda kuchukua sasa katika ofisi.
Oh. Za wilaya. Okay, kwa hiyo unaporudi kwenye ofisi za wilaya kitambulisho chako unaweza ukakipata pale.
Kitambulisho utakikuta pale.
Okay.
Hata Pemba jana wakati tumemaliza zoezi, basi katika ofisi za wilaya tayari watu walikuwa wanakuja, wale ambao walikuwa na dharura moja mbili tatu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kwamba ukizikosa zile siku bado, kwa sababu siku nyingi hizi karibu na uchaguzi, kama tutafunga basi siku moja au siku mbili kabla ya uchaguzi ndio tunaweza tukasema sasa ili zoezi limesimama.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo litaendelea katika ofisi za wilaya. Sasa tuje katika lile la yaliyobandikwa.
Yeah.
Tulikuwa na awamu mbili za ubandikaji. Awamu ya kwanza tulibandika wapiga kura ambao kwa sababu hawakuja katika uandikishaji, hawakuja katika uhakiki. Kwa hiyo tuliona kwamba wale watu wamo katika daftari wamepoteza sifa. Tulikuwa tunafikiria kwamba wamepoteza.
Sifa.
Kwa hiyo wakapewa nafasi kwamba kuja kuweka mtu ambaye anaona kwamba hakupoteza sifa aje kupinga sasa katika kwamba
Kwenye zile yale matokeo ambayo ameyatoa pale.
kwamba mimi nimo katika daftari, sasa hawa wanasema wanataka kunitoa kwa sababu nimepoteza sifa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja wewe unaonesha vitambulisho vyako, unaonesha nini zako muhimu, zile taarifa zako muhimu, basi sisi tunakuhakiki na unaendelea kubakia katika daftari. Kwa hiyo yule ambaye hakuja sasa, kwa hiyo yule ndio ilibidi anatolewa katika daftari, kwa sababu ama atakuwa amekufa ama amepoteza sifa kwa njia nyingine.
Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Tulipomaliza ile, maana tunaondoa zile tukaweka sasa zile taarifa za wapiga kura wapya.
Okay.
Kwa hiyo wapiga kura wapya wao walikuwa na mambo matatu katika zile taarifa. Waje wahakikishe mambo matatu. La kwanza ameandikishwa, je, taarifa zake zipo? Nimeandikishwa mimi kituo cha labda cha Miembeni. Sawa, shehia ya Miembeni. Je, taarifa zangu kweli zipo? Kwa hiyo ukienda umezikuta taarifa zako vizuri.
Okay.
La pili sasa, je, zile taarifa zimenakiliwa kama vile ambavyo wewe unaona kama ndo wewe? Sasa kama kuna matatizo na wewe unasema kwamba jamani, taarifa zangu hizi zina tatizo katika pale fulani, kwa hiyo naomba zirekebishwe. Kwa hiyo ilikuwa dhumuni la pili hilo.
Okay.
Lakini dhumuni la tatu kwamba wale watu wa shehia ndo wanajuana, na ni sheria inasema kwamba wanatakiwa wawe wakazi kwa miezi 36. Kwa hiyo ilitolewa nafasi kwamba kama mpiga kura mmoja au muombaji mmoja kumpinga muombaji mwingine ambaye pengine alikuwa anaona hastahiki.
Kwa hiyo hayo ndio madhumuni ya zile karatasi ambazo tumezibandika.
Zile karatasi ambazo zilikuwa zimebandikwa. Okay, kwa kuwa muda unakuwa unatupa mkono, kwa kumalizia, Bwana Juma Sanifu Sheha, hebu una kipi cha kutaka kuambia Watanzania ama Wazanzibari kwa ujumla kuhusiana na mchakato mzima wa kuja kuchukua hivi vitambulisho ambavyo vitaanza tarehe 25 na tarehe 26, na licha ya kwamba endapo labda umepata udhuru unaweza ukakikuta wilayani. Kuna kitu chingine kipi ambacho utakijaliza hapo?
Asante ndugu mtangazaji, kwa faida ya watazamaji kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwanza kama alivyoeleza wenzangu, inatoa shukurani za dhati kwa wale ambao walikuja kuvichukua vitambulisho vyao kwa upande wa Pemba, lakini pia vile vile tunataka tuambie wananchi wa Unguja nao waje kuvichukua vitambulisho vyao katika vituo vyetu vile ambavyo tutashuka.
Okay.
Lakini pia vile vile kama hiyo haitoshi, wale watakaokosa nafasi ya kuja kuchukua katika vituo vyetu waje kuvichukua katika ofisi ya wilaya, visikae kule ofisini kwetu vikawa furniture. Lakini pia vile vile tuwatake pia vile vile wananchi wa Unguja watumie ule utamaduni ambao watu wa Pemba tunawasifu sana. Zoezi lilikwenda kwa salama na amani. Kwa hiyo ule utamaduni wetu wa kudumisha amani na utulivu wa nchi uendelee.
Okay.
Kwa hiyo itapendeza pia na zoezi la Unguja likimaliza kwa salama ya amani na amani, tutaendelea kupata credit ya kwamba miongoni mwa nchi ambazo zilizoshika hatamu katika mustakbali huu wa amani na utulivu nchini. Lakini pia vile vile tuwaambie wananchi wasije wakasahau kuchukua tahadhari za COVID-19, kwamba wataalamu wetu wanatuambia kwamba COVID-19 bado ipo.
Okay.
Kwa hiyo waendelee kuchukua tahadhari zile zilizotolewa na wataalamu wetu wa afya kwa kuzingatia kuwepo kwa maambukizi mapya.
Yep, okay. Nikushukuru sana. Najua kipindi hichi mnachoka kwa kweli. Jana ulikuwa Pemba, leo mko Zanzibar na bado mnaendelea kutoa taaluma. Ni kipindi ambacho mwafaka kabisa. Okay, mtazamaji, basi ndivyo ambavyo tuliweza kukamilisha maongezi yetu na ndugu zetu hawa kutoka Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC, na leo hii nilikuwa na Bwana Juma Sanifu Sheha ambaye yeye ni mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura, habari na mawasiliano kwa umma Zanzibar ZEC, lakini sanjari na Bwana Hamisi Isa Hamis ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria ZEC. Na hayo ni maelezo ya kina, na zaidi ya yote ni kwamba ule utaratibu wa kutumia simu yako ya mkononi kwa ajili ya kuanza kujihakiki niseme kwa namna moja ama nyingine, kama kitambulisho chako kipo eneo husika ama hakipo, basi unaweza ukatumia nyota
52.
152 alafu nyota 29 alama ya reli, unakuja kubonyeza moja. Baadaye kutakuwa kuna maelezo. Nafikiri hii menu itakupa maelezo ya kutosha kwa ajili ya kujua nini ambacho unatakiwa kufanya katika msimu huu wa kuelekea katika harakati za uchaguzi ambao penye uhai na uzima Oktoba ndio mambo yote. Basi nishukuru sana wageni wangu ambao mmeweza kufika hapa, lakini nikushukuru wewe mtazamaji kwa namna moja ama nyingine kwa kuacha muda wako na kuwa na pamoja nasi. Lakini leo hii asubuhi tumeweza kuamka na mwenzangu Naima Zuberi pamoja na wengineo ambao tuko hapa, timu nzima ama nikisema crew nzima, kina Swazuri, kina Suleiman na wengine ambao wameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Malik Shahrani, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Kwa heri.